Watu 15 wakiwamo raia watatu wa kigeni wamefariki dunia katika ajali iliyohusisha magari madogo matatu yaliyogongwa na lori linalodhaniwa limefeli breki katika eneo la Ngaramtoni wilayani Arumeru mkoani Arusha. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha, Justine Masejo, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo leo Jumamosi Februari 24, 2024 majira ya saa 11 jioni, na kuwa ajali hiyo imesababisha majeruhi kadhaa ambao wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru pamoja na Seliani. Jina langu ni Raymond William na hii ni Wepesi TV.
Mimi nimeona lori. Lori limetokea kule, sasa wanavyosema ni kwamba lori limefeli brake. Na lilikuja kwa mwendo kweli. Kwa hiyo likaanza kugonga magari kuanzia gari fulani kwa benzi fulani nyeusi, kuna IC ilikuwa inapakia watu hapo pia na hii gari ya shule ya New Vision. Lakini kilichotokea ni kwamba ni watu wameumia sana, watu wameumia sana na kuna watu ambao wamepoteza maisha. Kiukweli si hatujaweza kusema labda ni watu wangapi wamepoteza maisha kwa sababu tulikuwa kwenye harakati za kusaidia watu. Hatukutaka kujua kwamba watu wameumia kiasi gani. Kwa sababu watu kweli kuna viungo vya watu vilikuwa yani havifai kuzungumza. Lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kuwasaidia kwa kuokota vile viungo vya watu ambavyo vilikuwepo, baadhi tukavikusanya, waliokuwa bado majeruhi hawajaumia sana, wengine wamepelekwa hospitali, walioumia sana pia tumewapeleka hospitali. Yaani kuna ambao pia kwa tunawatoa, ukishamtoa anakufa baada ya kumtoa, maana ukuta ameumia sana sehemu za kichwa. Kama kuna mzungu ulimtoa pale kwa ameumia sana sehemu za kichwa, kwa hiyo tunavuja sana damu. Nimekuta miguu, nimekuta mkono, kichwa cha mtu, kichwa tu kenyewe. Unaona sehemu kama fuvu la kichwa, utumbo. Kwa ni vitu ambavyo kweli ndio hivyo, lakini namshukuru Mungu kwa tumeweza kujistahimili kufanya hii shughuli mpaka tulivyofikia hapa. Hii gari labda ya New Vision au Hiace, angeona mapema hii lori, akaweza labda kukimbia, labda kuongeza mwendo na akaweza kuingia labda mahali kwa ajili ya kuipisha ipite. Mimi nadhani haya mambo asingeweza kutokea pia. Alafu la pili, huyu jamaa lori kama gari ilikuwa imekataa breki kuanzia kule wanaposema Kilimamoto. Mimi nadhani tu kule kuna mashamba, angeingia tu kule mashambani kule, isingetakiwaje mpaka huku mjini ambapo unapoelekea ni mjini. Kuna watu wengi. Mimi sikuona kama kuna haja kwamba yeye angeleta gari mpaka huku mjini. Angeliingiza tu kule shambani, apambane hata kama angeumia watu wawili, mmoja hivyo, kuliko watoto ambao wameondoka, maana ni watu wengi kwa kweli. Watu wengi sana wameacha familia zao, wanategemea na watoto wao. Kwa hiyo wapendwa wao wanawategemea. Kwa hiyo ni changamoto sana kakaangu.
Ni kweli tumepata ajali kubwa mbaya hapa kwenye eneo la bypass Ngaramtoni. Ni mbaya, yani siwezi kusema mengi. Tumepata, kuna watu wengi wamefariki, kuna walioumia, kuna waliovunjika, kuna magari yameharibika. Kwa hiyo ni ajali mbaya mbaya, na kweli sisi kwenye wilaya yetu ya Arumeru tumesikitika sana. Ni msiba mkubwa, ni ajali kubwa. Siwezi kusema mengi, na sasa natoka kwenye ile eneo kuelekea hospitali ya Mount Meru, hospitali yetu ya mkoa ambako majeruhi pamoja na miili ya wenzetu ambao wamefariki imepelekwa. Kwa hiyo baadaye kidogo nafikiri tutapata taarifa kamili ya miili ya wenzetu ambao wamefariki na wale ambao wamejeruhiwa na utaifa wao na mambo mengine yote.
Ya kuongeza Watanzania, yani tusipende ile kama hapa ajali ilivyotokea. Ile wakati wa uokoaji watu wanasearch maiti, wewe unaenda unamuokoa mtu, mtu anaendelea kukusearch wewe. Yaani badala umuokoe mtu unaendelea kujilinda tena mifuko yako, kwa sababu watu wanakuwa ni wengi wanasearch kwenye mifuko.
Ulifanikiwa kuchomoa chochote?
Mimi simu tu ndo ni mzee ilishatoka, mzee akaenda akaishika. Walishaichukua simu, yani anaivuta simu siku ndo.
Iliweza kusababisha vifo vya watu 15 na majeruhi kadhaa. Na mpaka sasa hivi majeruhi wanaendelea kutibiwa katika hospitali zetu za hapa Arusha ikiwepo Mount Meru, lakini pia na hospitali yetu ya Syrian. Lakini mpaka sasa majeruhi bado wanaendelea kupatiwa matibabu ingawaje wengine wako katika hali mbaya.